Wananchi tutakuwa tukiumia kila siku. Angalia saa hii nafanya kazi ndio watoto wangu wakule. Mheshimiwa William Ruto ametuahidi wheelbarrow. Sijakataa, hiyo ni jambo mzuri sana amefanya. Lakini namwambia katika manifesto yake atakapotuletea wheelbarrow asisahau kuleta kijiko, kwa sababu kijiko inaendana na wheelbarrow, kijiko ya kuchota mchanga. Lakini mi nataka nikuwe mjanja, nataka niunge Mheshimiwa William Ruto mkono, tena niunge Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mkono, kwa sababu wote wana maono. Naibu Rais William Ruto atakapotuletea wheelbarrow, huku Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakapotuletea shilingi 6,000 kila mwezi. Sasa nataka nikuwe nikifanya kazi ya wheelbarrow, nikibeba mchanga, nikibebea watu mahindi, nikibebea watu mboga, na pia nikuwe mjanja tena. Nidanganye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwa sina kazi. Sasa kwa 6,000 yake asisahau kuniweka kwa bajeti, kwa sababu itanisaidia. Hiyo pesa ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hiyo ni pesa ya saving. Na pesa ya Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto, nitakuwa nikifanya kazi ya wheelbarrow, nikibeba vitu kwa watu, hiyo ni pesa tu ya chakula na school fees. Kwa sababu najua mwaka kesho Naliaka anaenda shule. Sasa amefikisha miaka 3, anaenda PP1 mwaka kesho. Nataka aende tu direct PP1, sitaki mambo ingine. Kwa sababu hawa wanasiasa wetu wametuletea mfumo mwingine mzuri ya masomo. Kwanza nataka nipongeze sana Mheshimiwa Magoha. Hata ijapokuwa shule wanachoma. Kijana yangu huyu, kijana yangu kweli. Mbona siku hizi wanasumbua kabisa? Mbona hawataki kusoma? Kazi yao wanataka kuchoma shule. Sisi kitambo ilikuwa tunaogopa shule kabisa. Hata huwezi karibia school moto, kwa sababu hiyo school moto iko na moto ndani. Utaikaribia aje? Lakini mimi napenda niambie Magoha kitu moja. Yeye ajaribu kuangalia hiyo school moto. Narudia tena kusema, ajaribu kuangalia school moto, kwa sababu school moto iko na moto ndani kali sana. Labda wanafunzi wanatumia school moto ndio wanaenda kuchoma mashule nayo. Na mimi nataka kijana yangu akuje jioni, wewe mwenye ako class 8, akuje jioni. Jioni kabisa anionyeshe kazi yake yenye anafanya kwa shule. Kwa sababu siku hizi sisi wazazi hatufuatilii maneno ya watoto. Mtoto anakudanganya. Kijana mdogo ananidanganya hapo hivi, anaenda kufanya nini? Assignment, assignment. Kila siku kina Mary assignment. Assignment gani? Kumbe Mary ni rafiki yake. Huyo kijana yangu mimi nitampasua tu na hii kijiko. Sitakuwa naumia hapo kazi, nifanye kazi ili nitafute pesa. Yeye anini? Asome na hataki kusoma kwa bidii. Hata mimi kitambo ndoto yangu ilikuwa nisome nikuwe daktari. Nisome nikuwe profesa. Saa hii masomo ya kitambo ilikuwa ngumu kwa sababu wazazi hawakuwa na pesa, wazazi hawakuwa na pesa kabisa, ungesomea wapi? Lakini ona mimi ndio naumia hapa, naumia hapa na vichuma. Naumia hapa na vichuma kabisa ili nitafute pesa mtoto asome. Wanaenda kuchoma shule. Hii ni mambo gani watoto wanatufanyia? Kila siku watoto wanatufanyia. Sisi tutaelekea wapi wazazi? Tutasaidia nini? Inabidi tushikane mkono kama wazazi, tuhakikishe watoto wanasoma. Bure tutaumia, watakuja kutupiga. Watoto wanamea ndevu mapema kabisa. Siku hizi mafuta, hii mafuta serikali inatoa wapi? Mafuta mzuri ilikuwa China. Mafuta ya China ilikuwa mafuta mzuri sana. Ilikuwa inapeleka watu wanakuwa wafupi wafupi wafupi. Watoto wanakuwa warefu na siku 8. Mtoto anasimama, anajipiga kifua, anataka kupigana na mimi. Mimi ndapiga mtoto wangu ngumi, hata wakuja wanitangaze kwa TV. Wakuja wanishike, ndampasua. Hiyo ni ujinga watoto wanatufanyia. Na kesho nakuja kumalizia hii kazi, na nitahakikisha kesho kazi imeisha, nitalipwa mshahara. La sivyo mimi sitakuwa nikiumia kwa kazi ngumu ngumu hii. Na naambia mheshimiwa atuletee wheelbarrow pamoja na kijiko. Raila naye asisahau 6,000 6,000.